Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad sallam illa ni rahma kwa walimwengu. Mtume ni rahma kwa walimwengu. Walimwengu hapa ni wanadamu, ni majini, ni miti, ni wanyama, wote wanaingia. Na ukifuatilizia sera ya mtume utaipata rehma yake kwa wanadamu, utaipata rehma yake kwa wanyama, utaipata rehma yake mpaka kwa jamaa. Si aliyeona kuku akapokonywa vifaranga vyake, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani aliyewatenganisha baina ya mama na watoto wake? Mregesheni kwa watoto wake. Hizi ndizo rehma zake kwa wanyama. Kama ni rehma zake kwa jamaa, alipoletewa mimbar Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ilikuwa mimbari yake ni gogo la mtende, akatengezewa mimbar kama zawadi, akaletewa. Siku alipopanda kwenye mimbar, gogo lile lililia mpaka ikatoa sauti. Akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akakumbatia gogo lile la mtende kwa kulihurumia. Lalia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hasimami tena juu yangu, sasa ameletewa mimbari mpya. Kama ni rehema zake kwa wanadamu, mifano tulionao ni mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia, fabima rahmatin min Allah linta lahum. Enyi Waislamu tunaotaka kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfanya ni kielelezo, tushikamane na tabia zake na akhlaki zake, ndio tutoe picha ya Uislamu. Itikadi haionekanini, iko ndani ya nyoyo. Ibada si wote wanaotuona, lakini athari ya itikadi na imani na ibada tunazozifanya tuzionyeshe kwa wanadamu kwenye tabia zetu, kwenye rahma, kwenye akhlaq, ili hata wasiokuwa Waislamu wakituona namna tunavyoishi na wao kwa ubinadamu, wakiuliza hawa ni watu aina gani, tuweze kusema kwa kinywa kilichojaa kwamba sisi ni Waislamu na ni wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyokuwa hivi. Yuenda kwa mtoto mdogo wa Kiyahudi mgonjwa anayemuudhi kila siku, yuwamkosa, yuenda kumtembelea. Akifika mtoto yuko sakaratil maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yule mtoto wakati yuwafa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Mtoto yuwainua macho, atazama wazazi wake, kisha mtazama Mtume, atazama wazazi wake. Manake wasemaje? Wazazi wamwambia, ya bunayya ati Abul Qasim, mfuate, sema wanavyosema. Mtoto asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha yuwafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafurahi, yuwatoka pale asema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar, namshukuru Mungu ambaye ameniokoa kiumbe hichi na moto kutokana na mimi. Anafurahi. Na leo tuishi vipi sisi? Tulivyofikia uchukivu wetu na kutafutana kwetu, basi twaoteana sisi tuteleze tu mmoja, na itokee bahati mbaya uteleze, uzungumze neno labda la kufru, basi namna tulivyochukiana Waislamu leo, wallahi badala ya kusema la haula wala quwwata illa billah, ndugu yangu amekufuru, atasema alhamdulillah, Allahu akbar, amekufuru. Itakuwa ni furaha kwa sababu ashapata mahali pa kukushika. Hii ndio rahma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam.